Tumewaita ili kupitia kwenu tuwafahamishe Watanzania kwamba kesho ni siku ambayo tutaanza rasmi vikao vyetu vya ndani ya ukumbi wa Bunge vya mkutano wetu wa 13 kwa bunge hili la 11 ambalo mimi ndio spika wake. Nimewaita kuambia kuhusu shughuli zetu za mkutano huu wa 13. Nazo ni kwamba kesho tutaanza na kiapo cha uaminifu. Tutaanza na kiapo cha uaminifu ambapo wabunge wanne wataapishwa kesho asubuhi. Na wabunge hao ni mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini wa Chama cha Mapinduzi anaitwa Timotheo Paulo Mnzava. Timotheo Paul Mnzava wa kwanza huyo. Mwingine atakayeapishwa kesho ni mbunge wa CCM pia lakini wa jimbo la Ukonga, Mheshimiwa Mwikwabe Mwita Waitara. Mbunge wa tatu ambaye ataapishwa kesho ni kutoka jimbo la Monduli kutoka Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Julius Kalanga Laizer. Na mbunge wa nne naye ni wa Chama cha Mapinduzi kutoka jimbo la Liwale ni ndugu Zuberi Mohamed Kuchauka. Hiyo itakuwa ni shughuli yetu ya kwanza kuifanya kesho Jumanne asubuhi bungeni. Pia katika mkutano huu wa 13 tutakuwa na maswali ambayo yataulizwa kwa serikali, kwa maana ya kwamba mawaziri watakuwa wakitoa majibu katika siku tutakazokuwa na vikao hapa, ambapo tunatarajia maswali 125 ya kawaida yataulizwa na waheshimiwa wabunge na maswali kama 16 hivi yataulizwa siku za Alhamisi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tutakuwa na Alhamisi mbili katika kikao hiki. Madhumuni makubwa ya mkutano huu ni kwamba kutakuwa na wasilisho la masuala ya mipango ya nchi, ambapo waziri wa fedha na mipango atawasilisha mapendekezo yatakayokuwepo ya serikali kuhusiana na mpango wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali kwa mwaka fedha 2019/2020. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mijadala ndani ya bunge itakuwa kuhusiana na huu mpango utakaowasilishwa bungeni na waziri wa mipango, ambapo mjadala wake utaanza hiyo hiyo kesho siku ya Jumanne tarehe 6 hadi Jumatatu tarehe 12 mwezi wa 11. Itakuwa ni mjadala wa hilo jambo linalohusiana na masuala ya mpango wa taifa. Lakini pia katika bunge hili kuna sheria ambazo zitasomwa kwa mara ya kwanza. Sheria zinazosomwa kwa mara ya kwanza maana ni kwamba hazitaenda katika hatua zote katika mkutano huu. Zitakazosomwa mara ya kwanza katika mkutano unaokuja utakaofanyika Januari Februari, ndipo sheria hizo zitakapoenda katika hatua zake zote. Kwa hiyo sheria ambazo zitasomwa kwa mara ya kwanza ni miswada na maana na miswada ya sheria. Itakuwa ni mswada wa sheria ya maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2018. Vizuri wananchi wakajua kwamba hicho kitu sasa kinakuja. Nirudie tena, mswada wa sheria ya maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2018. Pili, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2018. Tatu, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2018. Nne, mswada wa sheria ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania wa mwaka 2018. Na tano, mswada wa sheria ya mamlaka ya usimamizi wa nchi kavu wa mwaka 2018. Lakini pia katika bunge hili kipekee kabisa kutakuwa na mswada ambao utakuja kusomwa kwa mara ya kwanza na hatua zake zote hadi kukamilika. Utasomwa Na utajadiliwa katika kamati na utajadiliwa katika bunge hadi kukamilika. Ni mswada wa sheria ya huduma ndogo za fedha wa mwaka 2018, The Microfinance Bill 2018. Na mswada huu unasomwa kwa mara ya kwanza na hatua zake zote kufuatia hati ya dharura ya Mheshimiwa Rais ambaye ameshaniletea ya kuomba kwamba jambo hili tulipitishe katika utaratibu huo. Na muda sio mrefu toka tunapokutana sasa, tulikuwa na kamati ya uongozi ambayo kikanuni inatakiwa iridhie jambo la udharura wa namna hiyo ili kuingia bungeni. Kikao hicho tumeshakifanya na kamati ya uongozi imeidhinisha, imeridhia kwamba tuingize sheria hii, mswada huu unaopendekezwa ili ujadiliwe bungeni. Na mjadala wa mswada huo mswada wa sheria ya huduma ndogo za fedha, the Microfinance Bill, utakuwa siku ya Jumanne tarehe 13 mwezi wa 11 na tarehe 14 mwezi wa 11 siku ya Jumatano. Utajadiliwa ndani ya bunge kwa siku mbili mfululizo. Kutakuwa na maazimio matatu ambayo na yenyewe ni azimio la kuridhia itifaki ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika kuhusu kulinda hatimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea. Azimio moja hilo. Azimio la pili ni azimio la kuridhia mkataba wa kimataifa wa kuzuia matumizi ya silaha za kibiolojia na sumu. Na azimio la tatu litakuwa ni azimio la kuridhia mkataba wa takwimu wa Afrika. Maazimio haya yatakuwa mwishoni mwa wiki ijayo kuanzia Alhamisi tarehe 15 na Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 11. Tarehe 16 jioni tutakuwa tunafunga bunge.